Amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, haya mazungumzo aelekeza kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq, ay huwa haqqun min Allah, hiki kitabu ni haki inayotoka kwa Allah. Wa huwa yatadhammanu alhaqqa fi khabarihi wa talabihi, na hii Qur'an ndani yake imebeba haki katika habari zilizoko ndani yake, na kila amri na katazo lilokuja ndani ya Qur'an, yale unaotakikana uyafanye na yale unaotakikana ujiepushe nayo, yote ni haki. Wa qawluhu litahkuma baina an-nasi bima araka Allah, qala thabata fi as-sahihayn عن زينب بنت أم سلمة عن أم سلمة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سمع جلبة خصم بباب حجرته فخرج إليهم فقال. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nyumbani kwake, mara asikia sauti kama za fujo fujo, watu wawili wateta nje ya nyumba yake. Bimaana wamekuja mahasimu wawili wakasimiana baina yao, watakao hukumu baina yao nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ala innama ana basharun, tanabaini niwaambieni kitu kimoja, mimi ni binadamu kama nyinyi. Innama ana basharun. Ingawa makhurafi hawataki haya, alisema maneno nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama ana basharun. Haa, basharun la kal bashar. Innama ana basharun. Asa jamaa sema basharun, basi basharun ndo haya maneno. Kuna mmoja nimemsikia Ramadhani juzi azungumza, asema hii itikadi ya mawahabi hii ya kusema Mtume sallallahu ni bashar, si itikadi ya mawahabi, ni maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si mawahabi. Allah ndio alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul innama ana basharun mithlukum qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Haya maneno ameambiwa na Allah ayaseme hivyo, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam innama ana basharun. Si hizi dalili ziko wazi, hizi dalili ziko wazi kabisa. Wasema na waletea shubha hii ambayo yasema mtaijibu hapa. Asema haya maneno ya mawahabi haya wameyachukua kutoka kule nyuma, wale wapinzani wa mitume wale du. Wasema nini? Wakijiwa na mitume wasema innama ma hadha illa basharun mithlukum, huyu ni binadamu kama nyinyi. Si nini ndo mawahabi wasema hivyo? Ukisikia waweza kuingia na baridi eh? Hii kauli yao ifanana na nyinyi, si sisi. Kivipi? Kwa sababu wale makafiri wale waliowapinga mitume wao, walivyotumiliziwa mtume binadamu kama wao, wakamkataa kwa sababu binadamu, si umeelewa? Sasa wao hawakubali kuwa haiwezekani Allah kutumiliza nini mtume binadamu. Na hivi ndivyo Firaun alivyosema, alivyokuwa mzungumzia Musa na yeye akijisifu, am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin falawla ulqiya alayhi aswiratun min dhahabin au jaa ma'ahu almalaikatu muqtarinin. Vipi bwana, binadamu tu kama sisi waje ya mtume? Sasa sisi tukubali binadamu na ni mtume. Wale wamewakataa kwa sababu ni binadamu kama wao, wakasema vipi binadamu atakuja kwetu kama sisi kisha sema ni mtume? Bwana atumwe malaika ndio tutamkubali sisi. Laula unzila alaina almalaikatu au nara rabbana. Sasa si nyinyi mwakataa kuwa mtume salam si binadamu, si ndio wao pia walikuwa hivyo hivyo? Kama vile nyinyi mwasema kuwa huyu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si binadamu, hamtaki kukubali, si ndio? Ndivyo walivyokuwa wale kufar, hawataki kukubali mitume kuwa binadamu wenzao, wao watakawe malaika. Lakini sisi twasema si kama wao, abaatha Allahu basharan rasula, wala sisi alitushangazi, sababu Allah amemtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam binadamu kama sisi. Min anfusikum, Tena ajulikana baba yake, ajulikana mama yake, ajulikana familia yake, amekulia kutoka mdogo, wamuona yule pale. Alafu sasa kuna nyingine nitakuja kuieleza huku pia, shubha waieleza. Kuna mmoja azungumza asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuletwa duniani alikuwa ashafundishwa Qur'an tayari waijua. Na hii itikadi asili yake kutokamana nani? Na Mashia. Mashia wasema Ali ibn Abi Talib alikuwa yajua Qur'an kabla hajazaliwa. Sijui fahamu. Wasemaje? Tena dalili bwana toa. Ar-Rahman allama al-Qur'an, kisha khalaqa al-insan. Si wala mwanzo allama al-Qur'an kisha ndo khalaqa al-insan. Salala jamaa. Ha! Hii yazungumzia nini? Wewe wazungumza nini? Sasa wewe wataka kusema Qur'ani yagongana. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wakadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nura. Si Allah mwambia mtume ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman, kabla ya sisi kukuteremsha ulikuwa hujui chochote, hukijui hiki kitabu. Haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala wacha kuwa hakijui tu, hata hakutarajia mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa atateremshwa Qur'an. Wama kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu, wala ulikuwa hutarajii haswa kuwa utateremshwa hii Qur'an. Haya nini maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. وما كنت بجانب الطور hukukuwepo huko. وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم. Wataka dalili ngapi tukupe? Hakukuwepo wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yakitokea, wala hakuijua hii Qur'an mpaka alipoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala kusema haya haimshukishi hadhi mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, abakia ni mtume wa Allah, lakini si ndio Qur'an inavyozungumza? Sasa uzungumze, umsikia hiyo elimu hiyo, walikuwa wajua kama mtume sallam alikuwa yuijua Qur'ani kabla hajateremshwa. Sasa kuna kazi gani ya Jibril tena? Kumbe alikuwa yuijua yote. Jibril ana kazi gani ya kushuka na wahi na kuleta wahi kuja kila wakati kuleta kuteremsha? Mtume sallallahu alaihi wasallam, qissatul ifk, azuliwa mke wake radhiallahu anha, akaa mwezi mpaka ishuke Qur'an ndio ajue kikumbe hili jambo ni uongo mtupu uliozuliwa, mpaka uje wahi kutoka kwa Allah. Kumbe alikuwa yuwajua bwana tangu zamani, kwa maneno yao hawa mashia na makhurafi. Turudi hapa. Wajua wakishajibiwa maneno namna hii na maneno ya Qur'an na Sunna, huwa wakasirika wewe hao. Sasa tufanyeje sisi na nyinyi ndio mwazua? Tufanyeje sisi? Ama hatutusoma Qur'an muona hatuelewi. Yani tusome kisha tufanye kama hatukuona. Kwa nini? Sababu Sheikh anasema basi wacha tu. Mkidanganya watu tutawaambia. Kwa nyinyi mwadanganya nyinyi. Nyinyi mjaiona ile clip ya Ar-Rahman allama al-Qur'an? Nishaiona mimi. Khalaqa al-insan. Kisha tena yani na nakshi na nakshi na nini, ukiona utafikiri kweli. Utafikiri ndiyo tafsiri ya suratul Rahman. Haya tafsiri ya sura ya zungumza mengine. Haulizwa haya dalili ya kuwa swala yaswaliwa kwa nyakati zake, hii tunasoma. Hiyo ngoja nikupe. Yasalunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa. Wewe wazungumza aya haidh hiyo, wazungumza mwanamke akiwa na haidh, wewe waulizwa wakati. Ndio mfano wake huo.